Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Ni kikao cha pamoja ambacho zaidi kinakuwa kimelenga kuhusu swala zima la mradi wa TANSHEP. Huu mradi ni mahususi kwa ajili ya kuwajengea uwezo wakulima wetu ambao wanajikita katika kilimo cha bustani ambacho kwa Kiingereza mara nyingi tumekuwa tukitumia neno la horticulture. Lengo ni nini sasa? Lengo ni kumfanya mkulima ambaye analima mazao ya bustani pamoja na mboga mboga ili sasa aweze kuzalisha zaidi kwa kutizama swala zima la faida. Na utatizama kabisa katika swala zima, hata ukitizama ile kauli mbiu ya TANSHED ni kwamba tunaanzia sokoni ndo naenda shambani kwa ajili ya kupata faida kubwa. Maana yake ni nini? Ni kwamba mkulima tunamhitaji sasa anapokwamba kwamba sasa anapoenda kuzalisha ni vizuri kwanza tuwe na uhakika wa soko, kwamba anapokwenda sasa kufanya shughuli zake katika masuala zima ya horticulture anakuwa na uhakika kwamba kile anachokizalisha lazima kitakwenda kwenye soko moja kwa moja. Na hii sasa tutakuwa tumemjengea nafasi nzuri mkulima ili sasa anapokuwa amekwisha zalisha asipate shida tena. Kwa hiyo ukiwa na uhakika wa soko, ina maana sasa kile utakachokuwa umekizalisha, na zaidi kwa sababu tumelenga faida, itakuwa nafasi nzuri kwa mkulima kwa sababu atatoa shambani na atakwenda moja kwa moja kwenye soko lake, kwa sababu tayari soko litakuwa limeandaliwa mapema kabisa. Wizara ya Kilimo tunazidi kuzidi kuwashawishi kwa wananchi kwamba ni vizuri kila mwananchi yeyote anapokuwa amejikita katika swala lolote la kilimo, kwa maana mazao ya chakula au ya biashara, ni vizuri mtu ajiwekee bima ya mazao. Sasa hili swala la bima ya mazao sisi tunaliona kabisa kwamba hii ndio itakuwa mwarobaini katika swala zima la mkulima kuweza kuepuka na mambo yoyote ambayo anaweza katokea nje ya uwezo wake sisi kama wanadamu. Sasa ndio maana kwa kushirikiana na mashirika na kampuni pia, hasa kwa kuwatumia wenzetu wa National Insurance Corporation, I mean, bima ya taifa ya Tanzania, tunawazidi kuwasihi Watanzania wote hasa wakulima wanaopenda kujikita katika kilimo kwamba ni wakati mwafaka sasa kwamba yale mazao ambayo tunakuwa tumeyalima ni vizuri yawe na bima. Unapokuwa na bima unakuwa na uhakika kwamba pale inapotokea mafuriko unakuwa na uhakika kwamba utapata fidia yako, lakini hasa pale inapokuwa pengine sio swala mafuriko, tuna wakati mwingine inapotokea kabla ukame ambao umepitiliza kiasi cha kuweza kuathiri mazao na kuwa umeyalima, basi mtu una uhakika ya kwamba utafidiwa kiasi chako ambacho kitakuwa kimepotea kutokana na mafuriko au kiangazi ambacho kimetokea katika kipindi husika.
Na mpango mwingine wa TAMISEMI ni kuwezesha vikundi mbalimbali kwenye mamlaka za serikali za mitaa, vikundi ambavyo kimsingi vinahusika na shughuli mbalimbali za uzalishaji. Kwa hiyo mamlaka za serikali za mitaa kwa maana halmashauri huwa zinaweka bajeti kwa vikundi vya vijana, vya kina mama ili basi kuwawezesha waweze kushiriki kwenye shughuli za kiuchumi. Shughuli mojawapo ambayo wanashiriki, baadhi ya vikundi ambavyo vinashiriki ni pamoja na shughuli ya kilimo cha hasa kilimo cha mboga mboga. Kama tunavyojua kwamba kilimo cha mboga mboga ndio ni kilimo pekee ambacho kwanza mazao yake yana thamani, lakini pia mazao yaliyo mengi hayachukui muda mrefu, na kwa maana ni mazao ambayo yanaleta kipato kikubwa na ajira nyingi na ni mazao ambayo pia yanasaidia kupunguza umaskini kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kama serikali kama TAMISEMI, kwa maana ofisi ya Rais TAMISEMI inayosimamia mikoa na mamlaka za serikali za mitaa inawezesha katika eneo hilo kwa maana ya kuhakikisha kwamba vikundi mbalimbali ambavyo viko kwenye mamlaka za serikali za mitaa, basi halmashauri zinawezesha kuwapatia mikopo ili waweze kushiriki vizuri katika swala zima la uzalishaji, lakini pia na swala zima la kushiriki katika kujenga uchumi wa kwao, lakini pia na uchumi wa taifa kwa ujumla.
Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.